Ni shamla shamla za wahitimu wa darasa la saba katika shule ya msingi Nyakabungo A na B zilizopo katika halmashauri ya jiji la Mwanza. Wanafunzi hawa walianza mtihani wao mnamo Oktoba 5 na kuhitimisha Oktoba 6 mwaka huu 2022. Wanaeleza furaha walioipata mara baada ya kuhitimu kwa ngazi hii ya elimu.
Majina naitwa Leila Deus, natokea shule ya msingi Nyakabungo. Mtihani nimeuona upo mwepesi.
Kwa majina naitwa Leticia Matiko, nimehitimu darasa la saba Nyakabungo B. Ninayo furaha sana kuhitimu darasa la saba.
Kwa majina naitwa Penina Samuel, natokea shule ya msingi Nyakabungo B. Tumefanya mtihani tarehe 5 tarehe 6, sijapata changamoto yoyote katika mtihani yoyote.
Licha ya wanafunzi hawa kugubikwa na furaha kedekede ya kumaliza kwa elimu yao ya msingi, wanaeleza somo la maarifa ya jamii kwao ulikuwa ni mfupa mgumu.
Masomo mengine ni magumu kama vile maarifa ya jamii, English, basi.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Oktoba 4 mwaka huu na Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA, ilionyesha kuwa kiasi watahiniwa 1,384,340 walitarajiwa kufanya mtihani huo uliochukua kiasi siku mbili. Kati ya watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani huo kwa mwaka huu wa 2022, wavulana ni 661,276 sawa na asilimia 47.77 na wasichana ni 723,064 sawa na asilimia 52.23. Idadi hiyo ni ongezeko la watahiniwa takribani 252,256 sawa na asilimia 22.22 ikilinganishwa na mwaka mmoja uliopita.
Somo gani ambalo nadhani utafanya vizuri?
Hisabati, sayansi na Kiswahili na uraia.
Masomo sita yametainiwa katika mtihani huu likiwemo somo la Kiswahili, somo la hisabati, somo la uraia na maadili, somo la Kiswahili, somo la sayansi na teknolojia pamoja na somo la maarifa ya jamii na stadi za kazi.